Baada ya Mange Kimambi kupita na Zuchu, baada ya Sarah wa Diamond Platnumz kumtolea uvivu Zuchu, sasa naweza nikasema amepata mtetezi ambaye kwa namna moja ama nyingine imemlazimu, hata ningekuwa mimi ningefanya hiki. Tunajua anachopitia Zuchu kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia katika maisha yake halisi, kutokana na namna ambavyo amekuwa akiishi na Diamond Platnumz, lakini pia namna ambavyo amekiishi na watu, huku wengine wakienda mbali na kumdhihaki kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini Niffer, mfanyabiashara huyu, yeye ameenda tofauti na watu wengi sana. Nimekuwa nikijiuliza tu baada ya kusoma huu ujumbe kwamba Niffer kwa nini ameamua kufanya hivi? Je, ni just because this business they did, au kuna namna yoyote ambayo imemsukuma kufanya hiki alichokifanya? Kwa kweli kwa hapa kwa kina Mange, kina Sarah ambao mnaamini Zuchu anatakiwa kuumia, kwa huu ujumbe sidhani kama Zuchu anaweza kaumia, kwa sababu anaweza kakaa ndani na kuona ni kwa kiasi gani anatakiwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niffer tunafahamu anako vizuri sana na ana ushawishi mkubwa kwa vijana wengi hasa wa kike ambao wanafanya biashara, lakini wengine wanajituma katika mapambano yao. Niffer aliandika ujumbe huu, aliweka video inayoonyesha akihudhuria katika tamasha la Zuchu ambalo liliandaa mahususi kabisa kwa ajili ya promotion ya album yake ya Peace and Money, lakini pamoja na wimbo Vuja Nzidi. Lakini pia akaweka na picha ya Zuchu akaandika hivi: Zuhura Othman Soud, Zuchu, Chuchu, I love you. Alhamdulillah for everything. I thank God for you, for your presence on this earth. Wewe ni mtu mwenye roho nzuri sana na zaidi ya yote mtu makini mno na unaisikiliza sana nafsi yako. Nirejee pale awali, amesema alhamdulillah, Allah, alhamdulillah for everything, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, and I thank God for your presence on this earth. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake hapa duniani, na maana kwa uwepo wa Zuchu katika dunia hii. Ndicho alichokiandika Niffer. Akaendelea akasema, moja ya safari yangu aliwahi kusema Zuchu muone moja, kumradhi, moja ya rafiki yangu aliwahi kusema Zuchu muone vile vile ni dada fulani hivi, hana mambo mengi, huwezi kumkuta na kosa, ni mara chache sana, which means she's observes carefully, observing things carefully. Anasema lakini pia kabla ya kuongea and anafikiria vizuri sana. Lakini pia anasema she is strong but also very keen in decision making, kwamba ni mtu ambaye ana nguvu kwa maana ya ni imara, lakini pia ambaye anazingatia sana kwenye ufanyaji wa maamuzi. Anasema nakushukuru kwa kuniamini wewe na management yako kuanzia boss Diamond Platnumz kwa kuriposti tu kazi Insta story kwangu, imeacha alama kubwa sana. Pamoja na dada Shamira ambaye tunamfahamu Shangama, ambaye ni event coordinator wa Zuchu, kwa kulitaja jina langu na kuwa na imani juu yangu kuwa Niffer anaweza kabisa hii kazi. For the last 10 years, for the last 10 days I was just so down, but you managed to make me active again by just one call. Kwa maana muda mrefu nilikuwa kimya na nilikuwa najisikia low hivi kidogo, yani hakuwa na mood, lakini ulinifanya niwe mtu active tena kwa simu moja tu. Watu wengi mmeuliza kwa nini sikwenda kwenye hina, sikuenda kwenye event. Mara nyingi huwa napenda kuobserve kama watu kweli wanafurahia kinachoendelea. Napenda kuangalia nikiwa nje ya boksi na sio ndani, na sio mwepesi wa kusherehekea jambo kabla halijawa au kuisha. I love celebrating victories just like I am now. I'm so happy being part of the everything that happened on that day, and I trust and to trust me and trust me, I am a die-hard fan of Zuhura. Looking forward for more work and money generated by hardworking and creative women. God is good, God is good, and I'm thankful. Asante sana kwa wateja na watu wote mlioenda jana na mlioenda eneo ambalo tukio lilifanyika, mlionunua vijora na tickets. Hakika mlijitahidi sana na mlijitahidi mno kuendana na tukio. Nawapenda sana, ninawaheshimu na Niffer family. Allah hawape furaha katika nafsi zenu. All in all, mama yangu Hadija Omar Kopa, I love you. Thanks Sisi Zuchu, you were always welcomed to me and Niffer family, we love you. Ameongea mengi sana hapa kwamba ni moja kati ya watu ambao akifurahia ama akitarajia kufanya kazi naye zaidi, na watu wengi sana wamepita humo na watu wengi sana wamempongeza. Lakini kuna huyu mwingine amesema wewe ni mtu na nusu Niffer, power, na una power kubwa sana na unajua kuitumia, unajua kutumia fursa ambayo unapewa, unafanya kazi nzuri sana na kila anayefanya kazi na wewe sidhani kama anakuwa disappointed. Well done dear, a good job Zuchu, asante kwa kumpa fursa Niffer. Karibu tena kwa kazi nyingine. Niffer family tupo hapa kukusapoti. Zuchu naye akasema hivi, I love you and thank you for this message. It means a whole lot. Tuendelee kupambana mama. Kwamba anamshukuru pia kwa ujumbe kama ule ambao amemtumia, waendelee kupambana. Siku hiyo hiyo Niffer akaitumia kutuma jumbe tena kwa vijana, akina dada na watu ambao wanajaribu kupambana. Aliandika yafuatayo. Akasema, wadogo zangu ambao mko vyuoni, majumbani, mnajiandaa kuanza vyuo au kumalizia masomo O level, mie dada yenu nawaambia nyie sio wazuri, kaza, soma, wazuri wapo kibao kabisa huku town, kila aina, hawana fault, ila mzee akili hainunuliwi kabisa. Pambana kuwa na akili, msimamo, imani, pesa, biashara. Mwanamke hata uwe na sura kama kwato, ukiwa na uwezo wa kuafford kile unachokitaka, it's a big flex and blessing. Unajikinga na so many unnecessary sex and relationships. I am direct kwa sababu najua mnayopitia na mpati watu wa kuwaambia ukweli ambao ni mchungu kabisa. Bora uwe ni mtu wa kiherehere kwenye mambo ya jamii na pesa, ila sio mtu wa kiherehere kwenye starehe. Pick a side now. Narudia, shape, uzuri, sijui nini nini, takataka. Wako wazuri wengi sana na wanatumika tu ovyo sababu ya kukosa akili na kuwa desperate na maisha mazuri. I always say anything that comes easy never stays. Asikudanganye kama kwamba kitu chochote ambacho kinakuja kwa urahisi huwa hakikai. Asikudanganye mtu yeyote kwamba anaweza akakufanya kuwa wewe bora, ila kuwa independent, yani kuwa mtu ambaye unajitegemea, inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu hautakuwa mzigo kwa mtu. Aliye nacho huongezwa. Dear girls, soma kama ni biashara, kaza na hako ka biashara kako kadogo. Iko siku watu watatafuta, watakuuliza na utawajibu wewe, watakuuliza umewezaje. Hizo ma Snapchat mnaona watu wamebeba mabango ya pombe, sijui wako Zanzibar. Ndugu, utapata hela na hayo yote utayatamani sasa hivi, utaona ni kupoteza muda tu au kufanya basi ili mradi tu unafanya, lakini kwa sasa focus and do not lose your focus. Narudia tena, soma, kaza, usitegemee mtu na hakuna atakayekusaidia, basi tu ili mradi sio Yesu wala Mungu. Hao watu ni lazima na wao kuna kitu wanachukua kutoka kwako. Kama hujui, be aware. Narudia, kaza, soma. Itakuepusha na fedheha nyingi sana. Anasema kuna kipindi iPhone 6 ndo ilikuwa simu noma sana. Sasa hivi tuko iPhone 16. Na leo utatamani ungepata 16, ila ukikaza hautatumia 16, utawaza ama utaanza na iPhone 20. Trends zinaisha ila akili inabaki pale pale. Calculate your moves girls. Akaendelea Niffer kaandika mengi sana kwamba mitandao ni mibaya sana. Mimi mwenyewe kila siku najifunza. Mitandao inaweza kukunyakua, kukunyakua kitu muhimu sana mikononi mwako ukiwa unaona na hauna la kufanya. Acha kabisa kuwa influenced na ujinga. Yaani ukikosa chakula bora unitafute hata mimi nihangaike nikusaidie, usiende kwa mwanaume wanakutumia jamani, unless ni hulka yako umependa mwenyewe. Uzuri upo na kweli uko uzuri kwa uzuri wako, alafu mwenyewe tena unapenda uzinzi. Kuna watu utaona wakati wananunua magari utasema maisha si mepesi haya. Acha ufala wewe, hujui huko ndani wanakutana na nini.
Hujua unakutana na mangapi. You can get money in the most clean way kwa kuwa na akili timamu, na unaweza kumiliki vitu vizuri sana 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 kwa kuwa na akili timamu. Ameandika mengi sana Niffer. Alianza kwa kumpongeza Zuchu ambaye kiuhalisia amefanya naye kazi na amemwamini, lakini pia akaja kuwashauri na mabinti. Una maoni gani? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba.